Tatu ya kila mwaka ni siku ya kumbukumbu ya mashahidi wa Uganda, ambapo watu karibu 45 waliuawa na Kabaka Mwanga wa Pili ambaye alikuwa mtawala wa Baganda wakati huo. Katika kundi hilo mashahidi 23 wanatambulika na kanisa la Anglican na mashahidi 22 wanatambulika na kanisa Katoliki, akiwamo Yohani Maria Muzei Kiwanuka ambaye alikuwa mzaliwa wa Minziro Misenyi mkoani Kagera, Tanzania ya leo, kulingana na jiografia ya leo, ambapo eneo hilo hapo awali lilikuwa sehemu ya ufalme wa Baganda. Siku hii kwa taifa la Uganda huwa ni siku ya mapumziko, ikitoa ishara ya namna mtawala huyo wa Baganda alivyotumia madaraka yake vibaya kuziangamiza nafsi hizo 45 kwa hoja za maslahi yake na utawala wake. Huku nukuu za maisha ya mtawala huyu zikionyesha kuwa wakati tukio hilo linatokea, mtawala huyu wa Baganda Kabaka Mwanga wa Pili alikuwa na umri mdogo, kati ya miaka 16 na 17, akiwa ndio amerithi utawala kutoka kwa baba yake aliyefariki Kabaka Mutesa wa kwanza. Wengine wanadai kuwa pengine maamuzi haya yalifanyika baada ya kiongozi huyu kupewa taarifa na wasaidizi wake wa karibu, akiaminishwa kuwa ni sahihi kuwakamata, kuwatesa, kuwaua. Hilo litakuwa jambo sahihi kwa himaya yake. Pia wapo wanaodai kuwa wasaidizi hao walifanya hivyo wakidai kulinda maslahi ya himaya ya Baganda, lakini pengine walikuwa wakilinda maslahi yao binafsi. Pia wapo wanaodai kuwa wasaidizi hao walifanya hivyo wakidai kulinda maslahi ya himaya ya Baganda, lakini pengine walikuwa wakilinda maslahi yao binafsi.
And we wish that we could stay at Jabulani, Jabulani. The people.
Mauaji ya ndugu hao 45 kwa hakika yalichagizwa hata na Kabaka Mwanga wa Pili kuondolewa madarakani, baadaye kukimbilia Ushelisheli. Mwishowe alirudi Buganda na kurudi tena Ushelisheli akiishi kama mkimbizi. Huko aliumwa na kufariki na kuzikwa ugenini, japokuwa baadaye maiti yake ilizikwa kwa mara ya pili tena katika ardhi ya Baganda.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Miaka 16 na 17 umri wa Kabaka Mwanga wa Pili, ambao leo hii ni umri unaotazama kuwa ni wa kijana mtoto. Utoto huu wa umri wa Kabaka Mwanga wa Pili unaweza kufananishwa hata na uwezo wa kiongozi yoyote wa kulifahamu jambo fulani, ugeni wa kuyapokea madaraka makubwa kutoka kwa baba yake aliyefariki dunia. Kwa hakika hata vyote kwa pamoja. MwAnA kWeTu anaamini kuwa wasaidizi wa kiongozi huyu walitumia nafasi hiyo kushauri wanayoyaona inafaa kwa manufaa yao tu, hasa vyeo walivyokuwa navyo. Makosa ambayo yanaonekana alifanya Kabaka Mwanga wa Pili yanaweza kufanywa na kiongozi yoyote yule wa leo hii. Hata yaliyowakuta mashahidi hao wa Uganda yanaweza kumkuta binadamu yoyote yule katika kona yoyote ile ya ulimwengu wa sasa na hata ulimwengu wa kesho.
Sua legittima vocazione umana, la sua felicità coniugale, accettando dalla famiglia la condizione, la responsabilità ed il peso
Japokuwa kumbukumbu hiyo inafanyika duniani kote katika kuta za kanisa Katoliki ulimwenguni, Lakini maana ya siku hiyo inazivuka kuta za kanisa hilo, jumuiya za Wakatoliki ulimwenguni, familia za madhehebu hilo lenye waamini wanaokaribia bilioni 1.3 ulimwenguni.
Naturale amore coniugale e la condizione vita, Dio Padre Maria, eletta da tutti della termine della storia, sempre sua Vergine sposa, nuda fisicamente.
Kabaka Mwanga wa Pili kwa hakika alikuwa akipambania kulinda maslahi yake binafsi ya utawala wake, huku watakatifu hao wakipinga baadhi ya matakwa ya mfalme huyu ambayo mengine yalikuwa yakiwadhalilisha kama binadamu. Japokuwa taarifa juu ya tukio hilo la Kabaka Mwanga wa Pili zinaonyesha idadi ya waliouawa ni watu 45, lakini MwAnA kWeTu anaamini pengine idadi ya waliouawa inaweza kuwa ilikuwa zaidi ya hapo. Ni vigumu mtu kufanya mauaji ya watu 45 ghafla tu, lazima kulikuwa na matukio ya aina kama hiyo awali na hata baada ya tukio hilo, na pengine matukio haya yalifanyika kwa siri, lakini hawa wanaotajwa ni kwa kuwa walikuwa wakifahamika kwa wamisionari, huku pengine wapagani wengi na watu wengi wa dini nyingine pengine hayo yaliwafika. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Tukio hilo sasa linakaribia miaka zaidi ya 140 tangu litokee, likihusisha watu wa ukoo na nasaba waliofikwa na tukio hilo. Pengine wapo ambao wapo katika ardhi ya Tanzania na Uganda. Kama tukifuatilia tunaweza kuwapata. Je, sasa Kabaka Mwanga wa Pili yu wapi? Kilichofanywa na Kabaka Mwanga wa Pili kinaweza kufanywa na mtawala yoyote yule ulimwenguni, na walichofanyiwa mashahidi hao 45 kinaweza kufanyiwa binadamu yoyote yule katika ulimwengu wa sasa. Lakini huu ubaya haupasi kuigwa na binadamu yoyote anaheshimu uhai wa binadamu wenzake. Na ndiyo maana MwAnA kWeTu leo hii ameuliza, je, sasa Kabaka Mwanga wa Pili yu wapi? Kwa hakika msikilizaji wangu, jibu unalo. Kwa taaluma zetu za sasa, uwe tabibu, uwe muuguzi, uwe mwalimu, uwe mwanahabari, uwe mhasibu, uwe karani, uwe mwanasheria, uwe jaji, uwe hakimu, uwe askari, uwe polisi, uwe askari magereza, uwe dhaifu au uwe na nguvu namna gani, hakikisha unalinda uhai wa binadamu mwenzako. Kubwa kwa kila mmoja wetu, awe mtawala au mtu wa kawaida, katika kila hatua yako unayopiga katika uhai wako hapa duniani, tujitahidi mno kulinda uhai wa binadamu wenzetu. MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu, linda uhai wa binadamu mwenzako. Jina langu ni Adeladius Bakwega na kutakia siku njema.